Habari mfuatiliaji wa Arusha TV. Huyu unayemwona hapa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Patandi maalum, ambapo ameonyesha akiwa anafanya jitihada nzuri sana, ambapo amekuwa akijifunza ala za mziki mbalimbali ikiwemo piano, na pia kwa mbali sana anasema kwamba anapuliza tarumbeta, anapiga vizuri tarumbeta, na pia ni miongoni mwa wanafunzi ambao wana udhaifu, wana changamoto ya ulemavu wa moja ya kiungo kama vile mkono. Lakini wengi mtashangazwa ama mnajiuliza hivi, kwa nini anapigaje ala za mziki kama piano, atapigaje? Yani kwa sababu kutokana na ulemavu wake wa mkono mmoja wa kushoto, lakini anapiga vizuri kabisa mpaka unaweza ukahisi kwamba ana mikono miwili ambayo ni mizima, lakini sio hivyo unavyodhania. Mtoto huyu ni mlemavu wa mkono mmoja na bado anapiga ala za muziki. Nilijaribu kupiga naye exclusive interview, ni kwa nini ameweza kujifunza hivyo na imekuwa kuwaje na changamoto gani ambazo alikuwa akizipitia kipindi ambapo anajifunza piano, na pia nani alimuinspire. Basi huyu hapa kijana huyu ambapo niliweza kupiga naye story, ambayo kijana huyu anajulikana kwa jina la Emmanuel Salim Ngoma, mwanafunzi huyo wa Patandi, shule ya Patandi, sekondari Patandi maalum. Huyu hapa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Salim Ngoma, ni mwanafunzi wa Patandi Sekondari Maalum. Mimi napenda ala za mziki ikiwemo piano na kidogo ninafahamu piano kupiga na pia nafahamu pia kupiga tarumbeta ila japo ni kidogo. Kwanza kabisa kitu ambacho kimenisukuma yani ni mimi kwanza yani mziki naupenda na ni kitu ambacho mimi nataka nije, natamani baadaye nije kuwa producer mkubwa. Kwa hiyo sasa mziki kuanzia utotoni nilikuwa naupenda sana. Kwanza kabisa tunajua na tunaamini kwamba disability is not an ability. Kwa maana hivyo kwamba hata kutokana na ulemavu wangu viko vitu ambavyo naweza kufanya tofauti na wengine. Na kitu ambacho kimenisukuma mpaka mimi kujua ni kwamba niliona wenzangu wakiwa wanajifunza na kidogo mimi na afadhali. Kwa hiyo ndio ambayo ikanifanya mimi hapa kujifunza keyboard. Kusema kweli, wazazi wangu yani kusema yani hawana uwezo umeona. Lakini mimi nimejifunza keyboard nikiwa shule ya msingi Faraja iko Sanya Juu Kilimanjaro. Ndio nimejifunzia huko hivyo keyboard. Kweli nilijisikia furaha sana. Nilisikia furaha sana. Mimi kuna kaka mmoja ambaye katika shule ya msingi ambayo nimesoma ilikuwa na chuo kosa, huyo anaitwa Elbariki Shila. Ndio ambao kanifundisha na mpaka sasa hivi niko hivi yani.